Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo. Kumekuwa na sintofahamu baada ya klabu ya Simba jana kuweza kumtambulisha kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Simba Leandre Willy Onana. Kumekuwa na maswali mengi sana watu wakijiuliza baada ya kuweza kutambulishwa kwa mchezaji huyo ambaye alikuwa akijipigia kule Rayon Sports kule nchini Rwanda. Ukitazama vizuri kwenye jezi aliyovaa Onana, bado ikiendelea logo ya Vunja Bei kuonekana katika jezi hiyo ambayo aliivaa Onana. Kwa nini nimesema kwamba mpaka hivi sasa bado logo ya Vunja Bei imeonekana katika logo katika jezi hiyo aliyovaa mchezaji mpya wa Simba? Siku za hivi karibuni klabu ya Simba imeingia mkataba wa mzabuni mwingine wa utengenezaji jezi hapa nchini Tanzania, si mwingine ni Sandaland the Only One. Vunja Bei alikuwa ni mtengenezaji wao jezi msimu uliopita, msimu takriban ya misimu miwili klabu ya Simba ilikuwa inatengenezewa jezi na Vunja Bei, lakini hilo kwa hivi sasa limekuwa tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa pale mara kwanza. Watu wakaenda mbali sana na watu walijiuliza maswali mengi sana, kwa nini klabu ya Simba wameweza kumvalisha mchezaji mpya akiwa na logo ya mzabuni wa zamani aliyekuwa akidesign jezi hizo. Ukienda kwenye kurasa wa Instagram wa Vunja Bei, Freddy ameweza kulibainisha hilo na kusema kwamba najua klabu ya Simba kwa hivi sasa hatufanyi kazi kwenye utengenezaji wa jezi za Simba, lakini nimeshangazwa sana kuona bado logo yangu ya VS imeonekana katika jezi ambayo mmemvalisha mchezaji mpya wa klabu hiyo, ikiwa mmeshamalizana na mimi kimkataba na vile vile mmeshaingia mkataba mpya na the Sandaland the Only One katika utengenezaji wa jezi. Vunja Bei ameenda mbali zaidi, naomba haraka iwezekanavyo hilo ambalo linaloendelea kwa hivi sasa huko mtandaoni liwekeni sawa, lisije likaharibu IQ na future ya maisha yangu na biashara yangu kwa ujumla. Naiheshimu sana klabu ya Simba na vile vile naiheshimu sana uongozi wa Simba na waheshimu pale ambapo tulipokuwa tukifanya kazi kwa pamoja na kushirikiana, lakini kwa hili naomba mliweke wazi, Watanzania waweze kulifahamu, kwa sababu huko mtandaoni kumekuwa na mijadala mingi. Ukitazama vizuri jezi aliyoivaa Onana, unaona kabisa bado ile logo ya Vunja Bei ikiwa inaonekana pale. Kisheria hii iko vipi? Tulizungumza na mwanasheria na kutueleza hili ambalo linaloendelea kwa hivi sasa. Umeshamalizana na kampuni ama taasisi kimkataba, lakini bado ukiendelea kuitumia logo ya yule kampuni ama taasisi